Walielekea Kunduchi Beach hoteli ambako waliagiza chakula na kuanza kula, huku Arafa akisema.
Samson, hakika wewe ndo mwanaume wa maisha yangu. Bila ubishi wala shaka yoyote, mapenzi yangu kwako hayana punje ya dosari. Nakupenda.
Samson akatabasamu na kusema, mi sina haja ya kuongea lolote tena, kwa kuwa naamini unafahamu jinsi ninavyokupenda, ila unanikwaza kwa sababu ya yule Michael wako. Arafa akaguna na kusema.
Baby jamani, umeanza hivyo sasa. Sijui una hofu gani hali yako unajua fika ninavyokupenda.
Samson akamjibu, ujue mwanaume yeyote yule anahitaji heshima ya penzi bila kujali kipato chake ni kidogo au ni kikubwa. Kabla Samson hajamaliza kuongea, huku Arafa alimziba mdomo kwa kumwekea kidole mbele ya lipsi zake, kisha akamwambia.
Usiongee hivyo tafadhali Samson, kwa sababu sipendi kuongelea hayo. Pia kipato changu ni kipato chako wewe, na kipato chako ni kipato changu mimi vile vile, kwa sababu mimi na wewe ni kitu kimoja Samson.
Samson akatoa kidole cha Arafa katika lipsi zake na kusema, sikatai hilo, lakini ukweli wewe ndio mwenye kipato kikubwa zaidi yangu. Baby, ni kwa nini usiachane na Michael ukabaki na mimi kama ambavyo tulikuwa hapo awali? Arafa akamtazama mpenzi wake kwa macho maregevu, kisha akainamisha uso chini na kusema kwa upole.
Okay, sawa, nitafanya hivyo baby.
Samson akaongezea kwa kusema, nitafurahi sana na heshima yangu iwepo kwa jinsi ninavyostahili. Sitapenda kuona unampa heshima ya mapenzi Michael mbele yangu mimi. Alafu akaweka kiganja chake juu ya kiganja cha Samson, alafu akamkonyeza. Hapo ndipo wote walipotabasamu na kuendelea kula. Baada ya kutoka hapo hotelini, wakaelekea Mlimani City kutazama movie. Muda huo Chris yupo na mpenzi wake Asha Chakubimbi, wamekaa katika sehemu moja wanayouza juisi. Wakawa wanakunywa juisi huku Asha akisema.
Yaani tangu tumeanza mahusiano leo ndo nimeona raha ya mahusiano kidogo. Angalau umenitoa outing ya hapa na pale mtaani, najishaua kidogo. Nalizika mtoto wa kike mie najisikia sio kila siku kujifanya uko bize kama umeajiriwa na Mungu kupanga mawingu angani. Lo!
Chris akamtazama Asha kwa macho makali, alafu akamuuliza, kwa hiyo nimekuleta hapa tunywe juisi au uje kunichamba? Asha akasema.
Babu we, popote pale mie ukweli lazima nikwambie. Hivyo unajua una bahati sana kutembea na superstar kama mie Kinondoni nzima hii. Nani asinijua mie Asha Chakubimbi, malkia wa kucheza chura mwenye degree zangu za kuhitimu.
Chris akasema, sasa sikiliza Asha, kwanza mi nataka kuanzia leo utulie, uonekane mwanamke wa maana unaifaa kuwekwa ndani. Uachane na hayo masuala ya uswazi ya kucheza cheza chura katika mashughuli ya watu. Hata kabla Chris hajamaliza kuongea, huku Asha akamwambia katika hali ya hasira.
Ah, babu we, ishi hapo hapo. Lo! Yaani mie nianze kucheza chura Usinichanganye kwanza. Kwa hiyo nataka niache kucheza chura. Kisa ni nini? Labda wewe mwenyewe chura ndio alokufanya ukaja kunitongoza.
Chris akauliza kwa hasira, kwa hiyo unaendelea kucheza chura ili ufatwe na wengine wa kutongoze, si ndio? Asha akamjibu.
Tuachane na hayo mpenzi wangu. Kwanza nina shida 20,000. Nataka nikachukue sare ya kijola cha harusi ya shoga yangu Farida yule wa Madale, na sare ya kijora kwa ajili ya kitchen party yake. Kwa hiyo nataka ni damshi, yani pale kwenye shughuli wote nionekane mie tu.
Chris alisikitika kwa ishara ya kutikisa kichwa na kusema, wewe kila unapokutana na mimi ni lazima utake kunitoa hela. Kwani unadhani mimi nafanya kazi benki eh? Na kikweli sipendezi na hayo tabia zako unazofanya za kuvaa, za kutaka kuvaa vijola kutwa unazurura mtaani. Yaani Asha wewe sijui tabia za Kiswahili utaacha lini? Mi unanikera lakini navumilia kwa kuwa nakupenda. Ghafla Asha akamsukumia glasi ya juisi Chris, huku akikunja sura na kusema kwa hasira.
Yaani we mwanaume unanichukuliaje sijui mimi. Sikiliza bwana, ulinikuta na uswahili wangu, ukanitongoza na uswahili wangu, hivi nilivyo ndivyo nilivyo, hivi hivi. Sasa sikiliza, kama unajiona umeshindwa basi nenda mbele ya safari huko. Sio lazima uwe na mimi. Yaani wanaume wengine bwana, hela huna lakini kashfa na dharau kibao. Eti tabia za Kiswahili. Unajiona siku hizi na wewe umekuwa Samson, si ndio? Nenda basi katembee na watoto wa kishua huko. Maana na wewe ndio unaowataka. Waswahili umetuchoka. Mtu mwenyewe umeisha darasa la 7 tu. Hata Kiingereza cha kuambia maji hukijui.
Chris akamtazama mpenzi wake kwa macho makali sana, kisha akaendelea kunywa juisi bila kuongea chochote, huku Asha akabaki amekunja sura kwa hasira. Lakini alipoona Chris ambembelezi wala hafanyi chochote, akaamua kuvuta glasi yake ya juisi na kuendelea kunywa. Mara ghafla wakafika wasichana wawili wakiwa wamevalia sare ya vijola. Moja kwa moja wakaweka kijola kinachofanana walivyovaa wao juu ya meza, huku akisema,
Shem mambo, we bibi, tumekuletea kijola hiki. Vaa haraka twende nyumbani kwa Halima tukafumanie bwana. Wapige matarumbeta hapo hapo nje anatusubiria, fanya faster.
Asha akatoa mrija ndani ya glasi ya juisi na kujimiminia yote mdomoni kwa mara moja. Akanyanyuka huku akivaa kile kijola alicholekewa juu ya meza. Haraka akanyanyuka na kutoka kwenye meza, alafu akamwambia Chris.
Kwaheri baby, ngoja nikanyoshe mtu huko.
Chris akasimama na kumshika Asha mkono huku akimwambia kwa ukali, we Asha wewe, rudi hapa. Uko kufumania ni bora zaidi kuliko mimi nilokuleta hapa, si ndio? Wale wasichana wawili wakasema kwa pamoja.
Shemeji we naye jamani, muache huyu ndo kiungo muhimu katika mboga babwe.
Asha akamjibu.
Chris, ni nini bwana? Ah, hebu niachie huko.
Chris akawaambia wale wasichana wawili waliomfuata Asha, nyie tokeni hapa, na wewe kaa chini hapa, hakuna kwenda kokote. Yaani kufumania waume za watu wasiokuwa wako unaona ni muhimu kuliko kukaa na mwanaume wako. Asha akambusu mpenzi wake mdomoni na kutoa mkono wake kwa nguvu, akasogea pembeni huku akimwambia Chris,
Sasa siku yake na wewe chepuka, alafu ndo utajua huu umuhimu wa kwenda kufumania wanaume wa watu uko vipi. Shoga zangu twendeni.
Asha Chakubimbi na wale wasichana wawili wakaondoka pale haraka kuelekea walikowapiga matarumbeta. Na Kisha msafara wa kuelekea nyumbani kwa msichana anaitwa Halima ukaanza, huku Chris akabaki peke yake akiwa amekunja sura kwa hasira. Akaendelea kunywa juisi na kufikiria. Yaani Asha anazingua sana huyu mwanamke, anazingua kinoma yani. Sijui nimpige chini, maana naona atanisumbua sana huku mbele ya safari. Ila sasa naanzaje kumwacha wakati mtaa mzima wanajua kwa mimi natoka na yeye? Yaani mambo mengine haya najuta sasa hivi. Najuta kujiachia naye mtaani. Laiti kama mapenzi yetu yangekuwa ni asili, nisingevumilia haya mambo yote. Kumpata yeye kulichanganyikiwa. Yaani sijui nilivurugwa wapi. Kulinichanganya sana kumpata yeye, kwa kuwa wanaume wengi walikuwa wanamtongoza lakini anawakataa na wengine wanamuogopa. Kwa hiyo nilitaka kuonyesha wanaume wangu kwamba nimefanikiwa kutoka na mwanamke wanayemuogopa wao. Ila do, Asha hizi tabia zake za Kiswahili zitanishinda. Hajui tu ni kwa jinsi gani zinavyonikera. Akamalizia kwa kufyonya, kisha akaendelea kunywa juisi yake mpaka alipomaliza, alafu akalipa hela na kuondoka. Chris alipotoka pale sehemu ya kuuza juisi, akaanza kurudi nyumbani kwao. Lakini alipofika kwa mchochoro wa nyuma ya nyumba yao, akamwona mdogo wake Tumaini akiwa na dereva bodaboda anayejulikana kwa jina la Emedi. Ikiwa Emedi amekaa juu ya pikipiki yake na Tumaini amesimama pembeni, huku ameegemea ukuta wa nyumba yao. Hakimu